Haidori.
Safi kabisa. Bana, hapa ni uwanja wa Tanzanite kwa nje kabisa hapa. Tayari naona mmefika mashabiki wa kereketo wa Simba Sports Club. Ninyi ndio wale ma influencers ambao mnahangaika na Simba yenu kila kukicha, mara mko Morocco, mara mko Egypt, mara mko South Africa, na tayari mmefika Babati. Mbona umewahi mapema MZARAMO?
Ni lazima inapokuwa kawaida, sisi kawaida huwaga tunafika siku moja kabla mchezo. Siku zote tunavyosafiri, huwezi kufika leo leo na leo leo mechi. Unafika siku moja kabla ya mchezo.
Ndio.
Yaani kama leo asubuhi basi mechi kesho. Na sehemu nyingine tunafikaga mpaka siku mbili kabla. Inategemea na ile nafasi.
Kwa kwenu mapema kuna nini? Maana sasa inawezekana labda mna jambo lenu.
Ndio tuna jambo letu. Sasa kama tuna jambo letu, si unajua chereko chereko.
Asubuhi sana hiyo watu hata bado hawajafagia, nyinyi mmeshafika.
Unaambiwa chereko chereko na mwenye mwali.
Chereko na mwenye mwali.
Kwa hiyo wewe ukiwa na mwali wako basi unatakiwa wewe ndio wakuchangamka.
Lakini huyu mwali wa wote huyu. Huyu mwali wa wote.
Tumedhamiria kumpiga Singida ndani nje katikati. Kwa hiyo tunamsubiria tumpige katikati.
Katikati ni wapi?
Ndani nje katikati. Katikati ndio kwenye hii Federation.
Kwa maana nje ni kule kwao ligi, ndani kwenu.
Ndani kwetu katikati hapa.
Sasa hapa ila MZARAMO. Kwa hiyo hapa anapasuka.
Bila wasiwasi. Sasa tumsubirie nini? Kwa hiyo yeye aamue, je, ataweka mtego au atapanga furumgwamba kama
Si hapa. Hili si ni geti kubwa. Furumgwamba ndio nini?
kikosi chake kile cha kwanza ambayo wachezaji walipanga kikosi chake cha kwanza, full mziki alipanga.
Juzi aliwapangia nini?
Kwa hiyo na hapa sasa aseme ile ile kudanganya toto, kuwaongopea watu kwamba amecheza na Yanga akapanga kikosi chake kile kuwa ni mtego au huko atafunga furumgwamba, lakini yote kwa yote lazima tumfunge.
Lakini mnaambiwa bwana mlibebwa bwana.
Hiyo
Mwamuzi aliingia kwenye gumzo bwana, Elisasi mwanao aliingia kwenye gumzo. Mechi yenu bao kali la Mukwala alizungumzwa, linazungumzwa, anazungumzwa Elisasi bwana.
watu wanataka penati tatu. Simba akichezesha akipata penati moja tu ya haki hawataki. Kuwe na kadi nyekundu moja tu hawataki. Kwa hiyo ukiwaona wanasema wamebebwa, unaambia sawa.
Kwani wale wanaolalamika kuhusiana na penalti ni kina nani?
Hao hao, lakini nashangaa leo wanataka Simba, yani timu nyingine ipewe penati huku tena wanazihesabu tatu. Simba akipetaga
Lakini halali lakini ni halali sio halali. Wewe ni mtu wa Mungu bwana.
hamna penati halali, penati zote haramu. Ya kwanza ile ya kule yule kajidondosha mwenyewe, lakini kabla ya ule mpira wakati Chefondo anataka kupiga juu kichwa, yule nani Soa alikuwa anamdisturb ili asipige ule mpira. Mwisho wa siku akuupata kuupiga kichwa kwa sababu alikuwa anambuguzi. Uvodunda ukaingia kwenye 18. Ni hiyo.
Kwa hiyo ukiwa kwa upanga.
Ile ya kule ana
Hii maana yake ukiua kwa upanga na wewe
Yani hakuna kukiua kwa upanga. Zile sio penati, zingekuwa penati wangeweka.
wanasema vya kwenu ni sio vya kuchinja, ni vya kunyonga.
Sisi
Na ubaya ubwela.
kila tutakayomkuta tutampiga. Kila tutakayemkuta tutampiga.
Sasa Singida wamesema, Singida amepeleka malalamiko bana kwamba haki haikutendeka kwenye ile mechi na wamepeleka malalamiko.
Kutokana na ubora wetu.
Malalamiko yao yakifanywa kazi wanaweza wakatoa mwongozo, asipofanywa kazi watatoa pia mwongozo.
Watoe mwongozo upi? Pointi tatu hazitolewi. Ya Kayoko hadi leo sie hatujapata pointi tatu. Singetolewa ile ambayo dunia nzima imeona na waamuzi pia, yani kuanzia mwamuzi akatolewa kabisa orodha ya waamuzi. Hamna kitu hicho cha kusijui pointi tatu. Unapataje pointi tatu?
Lakini Simba amechoka bwana, amecheza mechi yake, mrudiane.
Au anataka turudie? Tunarudiana hapa. Alafu wakitaka tena sasa kule mwongozo wapewe warudiane.
Lakini hapa anasema atawapiga. Hapa anasema atawapiga.
Subutu, sio Simba huyu. Huyu Simba kacharuka. Kila tunayomkuta tunamtafuna.
Kwa maana wa mwaka huu mnafanya ubaya ubwela.
Si ndo nani ndo usemi wetu.
Ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ubaya ubwela utamfikia kila mtu mwenye pumzi.
Kwa watu wataongea kwa mifumo yote ya fahamu.
Sasa kumbe wafanyaje? Mifumo yote ya fahamu wataokea. Walalamike, tunasubiri, tunaendelea kukusanya. Naona sasa hivi wanajinonoza nonoza huko, wanataka tugawane pointi moja moja. Mechi lazima ichezwe. Uchezi tatu unaondoa. Lazima ichezwe. Wanachokiogopa nini kumkaba Mutale na Mpanzu? Hebu nenda kawaulize friji bovu bwana. Kwa nini waogope kumkaba Mutale na Mpanzu? Kwa nini wamuogope Yusuf Kagoma ndani pale kukata umeme? Kwa nini wamuogope Fabrice Luamba Ngoma? Balaa liko zito. Ujue kila walivyokuwa wanajichelewesha na Simba inazidi kujengeka zaidi.
Kwa Kwa hiyo wanaogopa hao jamaa.
Sasa unafanya mchezo ni?
Kwa hiyo ni kweli hawachezi?
Walichosema hawachezi.
Nimesikia kuna timu zimepeleka barua bana. Umeona nini? Mbona unashangaa shangaa?
Wala naangalia mji mandhari.
Manyara kuna kuchanganya?
Hapa nichanganyi, Manyara patamu.
Hapa hasa hapa, kwa taarifa yako mimi ngoja nikupe hii, itakusaidia mbele ya safari. Mkoa wa Manyara uko kwenye top 3 inaongoza kuwa na warembo. Manyara. Kwa Manyara inaweza ikawa namba 1.
Mbona
Waoni yule pale moja pale.
wale nyumbani wapo.
Yaani hapa sasa bado hawajachangamka, bado hakuja kuwa.
Grade ya chini ile.
Nakwambia. Kwa hiyo ukikaa hapa mara wewe fuata mpira.
Ndo nilichofuata.
Wewe fuata?
Nilichofuata.
Fuata nini bana?
Nilichofuata mpira.
Au sio?
Nimefuata mpira.
Bana, kwa hiyo kesho mnyama anaua.
Anaua. Na wewe utakuwa unashuhudia hapa mnyama anavoua.
Nimefika mapema sana. Bana, huyu ni MZARAMO hapa. Bana, mambo vipi mzee?